Nilikuwa naomba mtoto wangu anaitwa Yunus. Nilimwambia kuna siku nilikuwa nimekaa na gita nje, umeme ulikuwa umekatika. Hiki kipindi cha mgao. Umeme ulikuwa umekatika. Nikaa napiga gita, nikaa namwambia soma, soma mwanangu, soma. Baba yo sina urithi. Baba alikuwa ananiambia, "Hey, una urithi?" Kwa anapenda kutania, "Hey, urithi ni mali sio?" Kaambia hivyo. Kwa nikamwambia unajua kuna muda ukifika kwenye uzee, pesa inakuwa sio kitu. Yaani pesa inakuwa sio sehemu ya kuenjoy. Anaweza akawa hata mwanamke sio sehemu ya kuenjoy. Familia nzima inaweza ikawa sehemu ya kuenjoy na mazingira. Kwa sababu nimejifunza namuona mamangu, mimi mamangu akikaa nyumbani hamalizi siku tatu. Nataka dereva nipeleke shamba. Yaani kwa sababu mazingira ndio yanakuwa
Ndio rafiki zake.
Ndio rafiki zake. Kwa natamani nipate sehemu ambazo najua nakuwa sijui nitakuja kumfikia umri wa umri, nitakuja kuishi hadi umri gani, sijui Mwenyezi Mungu atanichukua lini. Ila kuna mazingira ambayo natamani kuwa nayo kesho na kesho kutwa, ni enjoy, yani nifurahie kwamba nimekaa hapa. Naona mashamba yangu, naona wanyama wangu wanazunguka, kwa sababu kuna muda ukifika hiyo ndio inakuwa starehe shekhe.
Naona wanyama wanazunguka pale.
Yaani sio pombe tena, unaweza kuta tena starehe na kwa kahawa. Maisha ndio yanaenda hivyo. Hujagundua kwa kuna muda maisha yanakuwa tena starehe ni draft, gofu, bao.
Kweli.
Inakuwa sio club tena.
Ushafanya kila kitu tena.
Sasa naandaa hivyo vitu mapema, nikishindwa kuvitumia mimi basi wajukuu zangu watoto wangu waje kutumia.